Acha ituue. Alafu Mo Simba. Umemaliza au kuna maneno mengine?
Nimemaliza. Hayo hayo tu, acha tuue.
Vipi? Kwa nini waue?
Fresh kabisa. Simane kutokana na nini situation inayoendelea. Unajua kila mtu ashakata tamaa, simenielewa? Kila mshabiki amekata tamaa, lakini tunawaambia kwamba sisi ambao tunajua nini maana ya football hatuwezi kukata tamaa. Tutakufa nayo, tutaenda nayo mpaka tutakufa nayo, simenielewa? Mpaka tutajua hatima yetu itaishia wapi. Mimi na imani kwamba leo ndo tunaenda kuonyesha Simba mpya na leo ndo tunaenda kuonyesha mwanga Simba kupatia siku ya leo.
Kwamba yanayoendelea yanawaumiza sana mashabiki.
Hilo liko wazi kwa sababu mshahara wa mshabiki ni kuona timu yake inafanya vizuri, lakini kama timu haifanyi vizuri, mimi na imani hakuna shabiki ambaye anafurahia, simenielewa? Lakini yote kwa yote tukumbuke kwamba hii ni football, kuna nyakati ngumu na kuna nyakati nzuri. Alafu pia tukumbuke kwamba na viongozi wao walitukosea sisi mashabiki kwenye eneo la usajili. Wanachukua wachezaji ambao hawaendani na klabu ya Simba. Yaani klabu ya Simba iko nafasi ya 5.
Wakina nani walikuwa hawaendani jamani?
Wako wengi, wengi wao washaondoka, umeelewa? Wengi wao washaondoka, umeelewa?
Mbona walikuwa wanapambana?
Wanapambana lakini uwezo ule wa kwamba kuchezea Simba hakuna. Mchezaji anajulikana kwenye mechi moja tu. Huwezi kumsubiria mchezaji kama umepanda karanga shambani au mahindi, eti umsubirie atakuwa mzuri lini, atakuwa mzuri wa sura au lini. Umeelewa? Mwisho wa siku tunaona baada ya kuwa mzuri uwanjani na kuwa mzuri kwenye singeli. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba yote kwa yote kwamba tuhakikishe kwamba wahakikishe viongozi kwamba wanatuletea wachezaji ambao wanaendana na Simba. Ukizungumza nafasi ya 5, unazungumza nafasi kubwa sana kwa ubora barani Afrika. Ni eneo kubwa sana kwa Afrika. Unapozungumza leo tunacheza na Esperance de Tunisia, Simba na Esperance de Tunisia, nafasi ya 5 kwa nafasi ya 3.
Yeah.
Lakini sijaizoea Simba kufikia sasa hivi. Sasa hivi ni saa 7 kasoro, si umeelewa? Lakini angalia uitikio wa mashabiki. Maana yake nini? Uitikio ni mdogo. Hii ni mechi kubwa.
Ni kama watu mnakata tamaa.
Watu wamekata tamaa. Ya yote wanasababisha na viongozi wetu kuto kujua ile thamani ya Simba kwamba ina thamani gani na ina ukubwa gani. Lakini haya ongeajua tokea mwanzo na yote yasingejitokeza haya. Yote kwa yote kwamba tuwaambie kwamba kama tulikosea mwanzo tuwasamee, na sisi kwamba nao ni binadamu, tuwasamee, tugange yajao. Mimi na imani Januari imekuja kutufungulia mwelekeo mzuri wa kwenda kuchukua kombe la NBC, kwenda kwenye robo finali la klabu bingwa barani Afrika.
Wengine wakiwa wamekata tamaa, lakini wewe tunakushuhudia hapa. Pengine kitu gani ambacho kinakufanya wewe usikatie tamaa timu yako?
Mimi siwezi kuikatia tamaa kwa sababu naipenda kutoka moyoni. Na najua kabla ya kuipenda Simba na kabla kwa kupenda kitu chochote ukumbuke kwamba kuna wakati kitu kitakuumiza. Umeelewa? Chochote kile.
Unachokipenda kinakuumiza.
Ipo siku kitakuumiza. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi ndio ulikuwa wakati wa sisi kuumia. Lakini yote kwa yote viongozi wetu lazima niwaambie kwamba walikosea wao kwenye usajili. Sio, nielewa.
Sasa hivi je, wapeni maua yao.
Sasa hivi mchezaji anaonekana kwenye hata dakika 10 anaonekana hii mali. Sio, nielewa. Hata msimu ulioisha wakati anakuja Elie Mpanzu, si alikuja dirisha dogo? Haya, alicheza dakika ngapi? Alicheza dakika chache tu tukauya hii mali. Tumeelewa. Haya, angalia Lebasa Gwe. Lebasa Gwe tumeona juzi na Esperance de Tunisia. Kaingia kipindi cha pili. Tumeona hii mali. Yaani mchezaji mbona anaonekana? Pamoja na kuna mchambuzi maandazi yule Hans Rafael alikuwa anaongea kuhusiana na Aura. Lakini mwisho wa siku Aura umemwona juzi mwenyewe mechi ngumu na Mashujaa. Simba kuna mechi ngumu wakicheza na Mashujaa na kwa mechi ngumu sana.
Kweli.
Lakini yote kwa yote kwamba tuliona kwamba Aura kuonyesha kitu kikubwa na kwamba anaonyesha kwamba ana ubora gani kwenye mpira. Kwa sababu sio mchezaji mgeni Tanzania ashai kuja, kaonyesha, alikuja na ASEC Mimosas pamoja tuliowafunga, lakini kuna kitu kabisa unakiona kwamba huyu mchezaji anacho, umeelewa? Kama Stephane Aziz Ki alikuwa anakaa benchi kwa sababu ya Aura. Yaani maana yake nini? Nakupa taswira kwamba Simba amechukua mali kweli. Yaani hizi mali zilizokuja sasa hivi ni mali kweli kweli.
Kwa sasa hivi mali mnazo hamna?
Yaani mali zipo za kutosha, yani no doubt kwamba Simba hata yule Ture ni walikuwa wanachelewa wapi, tunatuletea Chamuka Rabwa yule anapiga mieleka, simenelewa. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba viongozi tumewasamehe. Mimi binafsi mimi niwasamehe.
Tumewasamehe.
Walikosea lakini sasa hivi wamejirekebisha. Na kama itatokea tu, haya yote yanaweza kuwezekana kwenye football. Kama itatokea tutofuzu, tufocus kwenye NBC. Najua itatuletea heshima kubwa sana. Lakini tukishindwa kufuzu kombe la nani tukishindwa nini? Tukishindwa kufuzu robo finali, hata NBC tukishindwa kuchukua nayo, hata msimu unaokuja maana yake tutabomoa tena kikosi.
Kuna NBC, kuna FA.
Lakini tukifocus huku NBC, kama itatokea tu leo, lakini mimi na imani leo tunashinda goli 3 na kuendelea. Leo 3 na kuendelea.
Tatu. Kwani Esperance mnamuonaje?
Esperance ni timu mzuri. Ni kama nilivyokuambia mwanzo kwamba leo zinakutana timu tatu na timu tano nini katika top 5 ndio zinakutana leo.
Zipo zote.
Yaani nafasi ya 3 na nafasi ya 5. Lakini yote kwa yote kwamba akumbuke kwamba hii ni Tanzania na hili ni tanuri la moto, simeelewa. Hii ni Benjamin Stadium. Yaani hapa hatoki mtu kwa Mkapa. Na leo tunaenda kudhihirisha kwamba ile kwa Mkapa hatoki mtu. Unajua sisi tulikuwa tujajua. Na Yanga African Modern Taarab wakati wanahama uwanja huu, kuna vitu waliviacha.
Tumeziondoa zile nuksi zote, tumewapelekea wao Unguja. Ndio maana leo kile kijana kimewapalia kule.
Kumbe jana kimewapalia.
Kimewapalia. Kwa tunawaambia tu, unaweza ukawa na 5,000 na usifike mjini. Si umeelewa? Wao wamejichanganya, si umeelewa? Wameingia mtumbo wa vibwengo, wamejichanganya. Baada ya kupanda basi ya kwenda Morogoro, mwisho wa siku wamepanda mwendo kasi, wameishia Mbezi. Sisi tunaenda robo finali au wanaishia Mbezi, sisi shughuli imeisha.
Kumbe mtaenda robo finali.
Hiyo iko wazi.
Na wao hawatoenda.
Hao wataenda. Sasa tarehe 7 anacheza na AS FAR Rabat. Haya, anaenda kuchomoka kule. Kama mechi ya hapa tu mama nibebe refa, refa nisaidie. Elewa, sasa kule atachomoka. Kule anaenda kupigwa na baki na pointi zake 5, yule pale anakuwa na pointi 8. Shughuli mechi ya mwisho Waarabu kwa Waarabu, tunaongea lugha moja Waarabu. Salamu alaykum, salamu alaykum. Alaikum salamu, alaikum salamu. Kwa shughuli imeisha hiyo, si umeelewa? Kwa tunawaambia tu mtani tulikupenda kwenye kafu, lakini Mungu amekupenda zaidi. Nenda kakate vitunguu na nyanya, shughuli yako imeisha. Si umeelewa? Shughuli yako yani taswira ya Yanga African Bond Taarabu ilikuwa ni jana, lakini ameshindwa kushinda jana. Basi sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Shukrani sana.
Asante sana mzee wangu jicho.